Professor, before proceed, kuna jambo President atakuuliza hapa.
Profesa, nashukuru muda mrefu hujaonekana kwa hii bunge. Mwenyezi Mungu akujalie. Leo mmefungua siku na toka nimekuona ukiwa hapa umevuta sigara 4, kumaanisha sasa mmefunguliwa huru kuvuta sigara, mngukaa, mko huru sasa kwa sigara,
Mimi ngokame. Sigara navuta.
kwa hivyo uko huru.
Wewe sasa choma ile kubwa.
So, proceed, Professor.
Habari zenu wanabunge. Kwa kweli nilikuwa nimepotea kwa muda mfupi kidogo kwa sababu ya Ramadhani. Nimemsikia ndugu yangu ama mzee wangu Odori hapa akizungumza kuhusu masala ya Mount Kenya kuhusu Rigathi Gachagua, kwamba mimi toka nielewe siasa sijawahi kuona rais anataka kwenda sehemu, ni rais wa nchi ataka kwenda sehemu mpaka ahongane. Sijawahi kuona isipokuwa William Ruto. Sasa wewe ni rais wa jimbo gani kama sehemu yako ya nchi mpaka uhonge? Kumaanisha kule mahali wewe wale watu ndio waliokufadhili. Sasa umewageuka na wao wakamgeuka. Ndugu yangu Treasurer akaja hapa akasema Kithure Kindiki kule anatoa chakula na pesa. Mimi nimeshangazwa sana na ndugu yangu Treasurer alipozungumza masala haya, na mimi namuita ni mkazi wa Mombasa ama wa Pwani. Sikuyaona hapa Pwani rais alipokuwa amekuja hapa kiasi cha wiki kutoa pesa na chakula. Kumbe rais anapendelea. Kumbe Ruto anapendelea. Pwani hakutoa chakula wala pesa alipokuja. Lakini kule Mount Kenya angalieni pesa zinavyotolewa. Kila mbunge amepatiwa kitita cha pesa kumobilize na chakula. Sasa Ruto alijua wazi Mount Kenya ndio waliompitisha. Na ndugu yangu akasema hapa kwamba ati oh, wataziganya wapi? Ruto anapasa kushinda Uhuru na wale walimkata Uhuru. Uhuru na Ruto nani mwenye pesa? Mbona walimkata Raila kwa sababu ya nini? Ya Kibaki, ya nini ya Ruto, wakampatia Ruto. Wale wana hera si pesa. Lakini ndugu zetu Waluo Nyanza wanzoea kutumiwa na Raila Odinga. Hata Raila akawaambia waingie ndani ya shimo, wataingia ndani ya shimo.
Order, Mheshimiwa.
Pili, akazungumzia kuhusu masala ya Southern Sudan kwamba Raila amepata pongezi wapi Raila? Na Raila alipokuwa anataka kumwona Vice President wa Southern Sudan akaambia mwanzo, tulia, wewe hutanifaa hapa. Akampigia Museveni. Museveni akamwambia huyo mimi namjua, atakuchezea akili, mlete Entebbe, huyo mtoe. Raila hakulala hata pale pale Southern Sudan, kwa sababu Raila si mwana diplomasia. Ile kazi iliyokuwa stahili Kalonzo Musyoka, ile ndio kazi ya Kalonzo. Lakini mapeleka mtu ambaye haelewi amani, haelewi. Kama Raila haelewi amani, hakungekuwa na maandamano Kenya. Na ile mambo ya Southern Sudan ndiyo mchakato wa Raila naupenda. Lile fujo la Southern Sudan ndiyo Raila analolipenda, kama hivi Kenya anavyotufanyia. Kwa hivyo mtu akija akimwambia Raila sijui nini, sijui Raila ataleta amani wapi? Raila kuleta amani Kenya ni tumbo lake. Kama hivi sasa umekuja hapa ndugu yangu kaniambia broad base. Broad base ni nini? Kwa katiba hakuna. Ni wizi ama ni utapeli. Kwa hiyo mtu akiniambia mimi broad base, hii ni serikali ya wizi ya utapeli, kwa sababu hata kikatiba hakuna. Wewe niambia kikatiba kipengele namba ngapi? Kumaanisha Ruto nchi imemshinda, achukua upinzani aongeza kwa serikali. Sasa sangemwachia Raila kawa rais basi miaka mitatu hii. Kwa nini Ruto asimwachie Raila awe rais kama nchi anaiweza? Nikimalizia kwamba wamezungumza kuhusu masala ya nasema semo nimetaja vitatu sio?
Mudavadi asema.
Naam, kuhusu masala ya Mudavadi kusema kwamba wao watashinda. Mimi nimeshangazwa sana na kauli ya Mudavadi nilipokuwa naiona, nikasema Mudavadi sahihi amechanganyikiwa. Mudavadi na Ruto wamechanganyikiwa kwa sababu kule walikuwako watakikana waende kwa kanisa.
Kanisa limewakataa. Sasa wanaona waende kwa nani? Kwa Waislamu. Waende kwa Waislamu. Lakini Waislamu ni watu ambao wanapima siasa, hawaendi tu verbal. Lakini kanisa ndiyo lililompitisha William Ruto. Ndio kaona kanisa juzi likasema litafunga hospitali zake, serikali haitii pesa kwa hospitali zao. Sasa je, naambia Waislamu hospitali zao ziko wapi? Zilichukuliwa na serikali. Leo angalia Mudavadi anavyozungumza, akwambia kwamba wao watashinda na wapi? Ati oh, wafomu IEBC. Alafu mwingine anasema hapa oh, sijui IEBC paneli ya nini? Sasa hii Ruto tumbo joto, ndugu zangu, siwadanganyi. Ruto anajua siasa sasa hii imegeuka Kenya na hakuna wajinga. Hata kule kwao kwenyewe kimemramba. Anaambiwa kuna vijana walipotea rais, na hapa wewe hao ambao uko nao huko kina Oscar Sudi wanakudanganya. Huku ni kubaya. Luo Nyanza pia kuna watu wanamgeuka William Ruto. Sasa Ruto huyu mnaomtaka ni nyinyi tu wa pwani. Wa pwani, nikimalizia ndugu yangu Bwana Spika, kwa sababu nina hamu sana na siasa. Wa pwani, wa pwani, rais amekuja hapa. Mimi kitu nasikitika, loko nataka nione Mr. President wa bunge hili. Mr. President wa bunge hili. Rais alipokuja hapa kwa uwanja, angelimwambia rais, vijana hawana kazi, mitambo ifufuliwe, vijana wapate kazi, hivi vipanga vitulie. Nafikiri mmepata habari Likoni. Likoni sasa hii unaporwa macho macho. Mpaka kitengo cha usalama kimetoa ule mtoto atakayepatikana amepora babake mamake ndani. Mnayo habari? Kwa hiyo Mr. President hapa alifeli. Rais alipokuja hapa hakuzungumza kitu, kumaanisha vijana wa Mombasa wale migoka badala roli mbili zije sita.
No information.
Kwa hiyo Mr.
Summarize.
President, mimi nakuomba
Order, mheshimiwa.
Hiyo si bunge bwana.
Summarize, mheshimiwa.
Mr.
Order, Mheshimiwa Mpape, utachangia sasa hivi.
President wa bunge hili, Mr.
Hii si kanisa hii.
President wa bunge hili, mimi na
Mheshimiwa Professor, hold on.
naam.
What is it, Mheshimiwa Mpape?
Hii si kanisa. Lazima watu waulize.
Nenda order. Haya, chukua microphone. What is your question, Mheshimiwa Mpape?
Mr. Speaker, lazima tuelewane. Hii si kanisa mahali pa kueneza Injili.
No, proceed, endelea kuuliza swali lako mheshimiwa, nimekupa nafasi. Swali lako ni lipi?
Swali yangu inakuja hivi, mheshimiwa.
Yes.
Wewe ulipigia Ruto kura. Wewe ni Mkristo? Wewe ni Muislamu. Kwa nini unasema Wakristo ndio walipitisha Ruto?
Swali mheshimiwa, no, opa, Mpape. Chukua hiyo microphone tena Mpape. Mheshimiwa Mpape. Swali la Julius ulikuwa ni swali gani kwake? Maanake ulinyosha mkono.
Sasa ametoka.
Proceed.
Sasa mimi nikimjibu
Another question from engineer. Mheshimiwa Van TV itabidi waruhusu.
Asante, asante Speaker. Bwana Governor is on record today, Abdulswamad, eh?
Yes.
Akisema watu wenye wanakata watu kule Likoni ni watoto wa miaka ya chini ya miaka 19, bado wako shuleni, ni wadogo sana, si mambo ya ajira. Sasa kama governor anajua shida kule Likoni si ajira, ndio maana hao watoto wako na shida fulani, si ajira, they are still young. Is it fair for the member on the floor kudanganya watu kuwa ni ajira ndio inafanya watu kukatwa Likoni? Is it fair? Na kama just patient, a minute.
Another question here, Professor.
He has to substantiate or withdraw in totality.
Order, members.
Bwana Naaman, najua umetoka live. Unapoleta habari kwa bunge, leta habari ya kisasa. Ruto alipokuja hata ma MCAs wenyewe hawakuongea. Unajua unapovuta sigara ikifika 10 wewe geuka na kwa bangi. Kulingana na ujuzi wangu ambao ninao. So hakuna mahali rais wa bunge pale angeingilia. Unajua protocol ya rais akiwa mahali.
Mheshimiwa Odori. Another question from Odori. This is the last question. Mmesema turuhusu, kwa hatuwezi kutatiza kila dakika kuuliza swali.
1, 2, 3. Bwana na amani. Ulikuwa Ramadhani. Rais akija, mimi na matatu tushikana mkono hivi. Twenda pale. Omari Mwinyi, mbunge wa Changamwe. Tega masikio sana. Hii Ramadhani sikukuu leo. Mbunge wa Changamwe, rais wa kuomba.
Hii poti ipanuliwe, vijana wetu wa Changamwe wapate ajira. Kwa hiyo kwa mdomo wako Omari Mwinyi.
You have 2 minutes, Mheshimiwa Profesa, kwa sababu kuna wengi wanataka kuchangia.
Kwanza nikimjibu ndugu yangu ajiita engineer,
Si tunajiita ni mimi
engineer, mimi nimekushangaa, nafikiri husikizi vyombo vya habari. Kama gavana, na kujibu kulingana na kauli yako, si kauli ya vyombo vya habari, kauli yako wewe. Vijana ni wadogo, vijana hawatakikana sasa wawe wapi?
shuleni.
Nani anawafanya wakae nyumbani? Hakuna waheshimiwa.
Order.
Wazazi wakiwa
Ngoja, hakuna waheshimiwa, serikali hakuna.
sasa wajua sawa, nitakujibu.
Sasa wewe ukija hapa, sikiza vyombo vya habari vyasema nini, na wakuu wa usalama wenyewe wakwambia wale watoto ni umri miaka 19 kwenda mbele, washamaliza shule. Wanaposhikwa
Order, members.
wale vijana, hata wazazi wao wametoa amri kwamba hata wazazi wao pia wakamatwe. Sasa haijawahi kutokea shida zako ziwe zangu, haiwezekani ashikwe yule mtoto peke yake. Kwa hiyo ukiniambia gavana amesema ni kujitetea. Hata seneta wa Mombasa ambaye seneta nominated Bi Miraji Abdalla akwambia wenye matatizo ni wawakilishi wa bunge ndio waliosababisha masala haya. Sasa wewe na wabunge nani anayejua sehemu zao? Wewe kachangamwe. Pili, nikimjibu ndugu yangu Mbape kwamba akasema makanisa, mimi ni Muislamu nilipigia Ruto, lakini Ruto alikuwa kwa hatoki kila Jumapili kanisa lolote kuomba kura, mpaka kanisa lilisimama Ole Sapit. Ole Sapit alisimama kwenye panel, kanisa likiongea. Kwa hivyo kanisa ndio kona limemkataa Ruto. Nikimalizia nikija kwa mzee Udori akizungumza kuhusu masala ya kazi, Omari Mwinyi, mimi nasema kwanza, nachukua fursa hii, sio Omari Mwinyi tu, wabunge wote wa Pwani wamefeli ama wote wameoza, si samaki mmoja. Nafasi za kazi wanapata, wanapeleka wapi? Bwana Omari Mwinyi anaweza kupata kazi leo? Anaanza hapa rais kuja. Omari Mwinyi ana vipindi viwili, miaka 10 apeleka vijana wangapi kazini? Kama mtu amefeli, Omari Mwinyi kama amefeli, ni wabunge wote wamefeli.
Another question. Order, Professor. Summarize.
Kwa hiyo usiniambie ati Omari Mwinyi amezungumza. Omari Mwinyi failure. Kama vile wewe mzee Odori hutaki kumwambia Omari Mwinyi failure, mimi nasema kama Profesa Naaman, Omari Mwinyi is a failure, na wabunge wote wanapata nafasi za kazi, hawapeleki vijana.
Thank you.
Mimi ndio nilikuwa namchokoza Mr.
Asante.
President hapa, ni si siasa, nilikuwa namchokoza tu kisiasa, lakini wako najua atakuja hapo. Kwa hiyo mimi nawaambia wakazi wa Changamwe, kama kweli mwataka kiongozi, nikimalizia, kama mwataka kweli kiongozi wa 227 mbunge, mimi nitamfandi Mr.
Dakika zako zimeisha, Profesa.
President awe mbunge wa Changamwe. Shukran sana.